Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi nami niungane na Watanzania wote kuwatakia heri ya mwaka mpya wa 2025. Ndugu zangu, hii ilikuwa ni ufunguzi wa mwaka, na ninaomba niseme kwamba tangu asubuhi tumeweza kupanda miti ya matunda na miti ya vivuli katika zahanati yetu ya Cheyo. Lakini baada ya hapo tumeweza kupanda miti 50 ya acacia ambayo ni miti inayoliwa na twiga ndani ya bustani ya Tabora Zoo kama kuendana na falsafa ya utalii wa ndani. Kwa hiyo na sisi tuna jukumu la kulinda na kuhifadhi mazingira, lakini kuhakikisha kwamba viumbe hai waliopo wanaweza kuishi na kusustain. Kwa wale walioenda na hisi mmeweza kuona namna ambavyo wanyama wapo na species zipo, kwa hiyo tukaendeni hata kutembelea huko. Lakini zoezi la tatu ilikuwa ni hili ambalo tumelifanya la kazi za mikono. Kwa changamoto iliyojitokeza ni kwamba ni upande wa siku yenyewe. Watu hawajaweza kuwa wengi kwa sababu ya siku kwamba wanakula kapilau kwa mwaka mpya jamani, si ndio? Lakini tunaamini hao watu walioweza kushiriki zaidi ya 10, tunaamini hawa ni msaada tosha na watakuwa ni mabalozi tosha katika jamii yetu. Kwa hiyo haya yote tuliyojifunza hapa, kuandaa, kutengeneza hizi sabuni, kutengeneza batiki, kutengeneza mafuta ya kujipaka, ikawe ni chachu kwetu vijana na kina mama kuhakikisha kwamba tunafungua viwanda vidogo vidogo. Waandishi wa habari, natambua mchango wenu. Zoezi hili lilikuwa ni la mwisho la kugawa vyeti vya kutambua mchango wenu tangu mimi nimeanza kutoa elimu katika vyombo vya habari. Tunaamini kwamba information is power. Taarifa binadamu hawezi kuishi bila taarifa. Hivyo mimi niwashukuru sana na kuwapongeza vyombo vya habari. Naamini kuna vyombo vya habari ambavyo mmeweza kujumuika na sisi katika step zote, kuanzia kutupa airtime kwenye vipindi. Wapo hapo watu wa TaaBoraFm, na muda mwingine mnatuita maskini ya Mungu hata hatufiki kwa wakati, unakuta muda mwingine siku hiyo inapita. Lakini kuna VOT FM, kuna Uhai, kuna Uyui na wengine ambao wanajumuika na sisi. Watu wa magazeti hatujaweza kujumuika nao kwa sababu wako nje ya Tabora, lakini nitambue uwepo wa waandishi wa habari gazeti la Mwananchi, The Guardian, Daily News na wengine ambao ni personal. Kwa kweli wamekuwa ni msaada mkubwa sana kupitia uelimishaji wa vyombo vya habari ndani ya mkoa wa Tabora. Akili Platform Tanzania tumeweza kuifikia Tabora katika wilaya karibia zote. Kwa hiyo kuna muda tunapokea simu zinazotuonyesha mchango wa jamii na mchango wa vyombo vya habari katika eneo hilo. Kwa hiyo kuna wazazi, mfano kwangu mimi, kuna wazazi ambao wana watoto wenye ulemavu wa akili. Nisingewajua wala nisingewafahamu kama visingekuwa vyombo vya habari. Lakini ninapotoa elimu kupitia chombo cha habari, inakuwa kwangu ni falsafa nzuri kwa wale kusikiliza na kupiga simu na kuniambia mimi nina mtoto au jirani ana mtoto au ndugu ana mtoto, na sisi tunakuchukua jukumu la kwenda kumtembelea. Tumeona kwa mwaka huu 2024 kaya kwa hapa Tabora zipo zaidi ya 500, lakini wale 300 warau tumeweza kuwafikia katika maeneo mbalimbali. Tarehe 25 mwezi wa 12 2024 tulikuwa na chakula cha pamoja, na nishukuru kwamba kuna baadhi ya wazazi wako hapa. Lakini katika wale watoto waliopo tunaona kwamba kuna watoto ambao wanahitaji msaada wa vitu vya kuwapeleka shuleni ikiwemo madaftari, uniform, usafiri wa kila siku. Na changamoto hizi za ambazo zinakuwa upande wa lishe. Ni muda sahihi kama Watanzania kuungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunakuja pamoja, tunaweka unification katika kusolve haya matatizo yaliyopo. Hawa watoto wana uwezo wa kusoma, wana uwezo wa kufanya shughuli ndogo ndogo, hata kama sio kwa 100%, lakini kwa uwezo wao wanaweza wakafanya. Hivyo basi niwaalike kama Watanzania, mwaka huu 2025 tumejiwekea mkakati kuhakikisha kwamba tunakuwa na ardhi eka 10 ambazo tutajenga kempu ya Akili Platform itakayotumika kuwahudumia watoto wenye ulemavu wa akili.
Niwaombe kama Watanzania tujumuike pamoja katika falsafa hii ya kuleta ujumuishi katika maeneo haya. Tunaamini katika kile kituo kikishakamilika kulingana na ramani yetu, kitakuwa na zahanati mle, kitakuwa na shule mle, kitakuwa na karakana ya kazi za mikono, lakini pia walimu au wale wakufunzi wao wanaowafundisha watakuwa nakaa pale. Tunaamini itakuwa ni daraja kubwa kwa hawa watoto. Watu wenye ulemavu wa akili wamekuwa wakisahaulika katika nyakati mbalimbali, na mnaweza mkawa mashahidi. Hata muda mwingine sheria tulizonazo zinawabagua. Mnaweza mkaangalia mwenye ulemavu wa akili haruhusiwi kupiga kura, kumchagua kiongozi, lakini kiongozi anayechaguliwa na wananchi anaruhusiwa kuongoza wote, haijalishi huyu ana tatizo la akili au ana tatizo la akili. Ni muda sahihi pia wa mamlaka zetu kuweza kuliona hili na kulitazama. Jambo la mwisho katika eneo hilo kwa familia zenye watoto wenye ulemavu wa akili, niombe Wizara ya Maendeleo ya Jamii chini ya Daktari Dorothy Gwajima kupitia kwa maafisa maendeleo waliopo ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa, wazazi wenye watoto wenye ulemavu wa akili waingie moja kwa moja katika mfumo wa uwezeshwaji wa zile asilimia za watu wenye ulemavu. Ukiangalia asilimia kubwa hawa wazazi hauwakuti kwenye TASAF, hauwakuti kwenye vile vikundi. Ni kwa nini? Ni kwamba wale watoto wanaaminika hawezi kufanya lolote. Lakini mimi ninachoamini kuna wazazi ambao na walezi wanaoweza kusimama badala ya watoto wao, wakaweza kuchukua hata kama ni mkopo mdogo ili kuweza kuleta mabadiliko chanya. Ndio maana mnaona baadhi ya wazazi tuliwaita ili wajifunze hata kuandaa namna ya kuandaa mafuta, batiki na vitu kama hivyo. Hata anapoenda kutafuta mkopo ajue anaenda kuufanyia nini. Kwa hiyo yote kwa yote, naamini tukiungana kwa pamoja tutaleta mabadiliko endelevu. Mwisho, japo si kwa umuhimu, mabadiliko ya tabia nchi yanaenda sana na uathiri wa afya ya akili. Tumeona utafiti uliofanyika na Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe kwa mwaka jana baada ya maporomoko ya tope lile la Hanang kule Manyara. Tumeona kwamba lile poromoko limeongeza athari katika eneo la afya ya akili. Na pale ukisoma ile ripoti na kuonyesha baadhi ya mifano ya vijana ambao walikuwepo na wakapoteza ndugu zao, lakini wakawa wameathirika kisaikolojia. Kwa hiyo niwaombe sana, mwaka huu ni mwaka wa ushindi. Kama tulivyoanza kwa ushindi, naamini tutamaliza kwa ushindi. Tupande miti na tuitunze ile miti, tuihifadhi na tuiendeleze. Jambo la pili, tuhakikishe kwamba tunaungana kuweka mazingira yetu salama na safi, kuhakikisha kwamba mazalia ya mbu tunayatokomeza. Ndugu zangu, mkoa wetu wa Tabora unaongoza kwa kuwa na maambukizi ya malaria. Hivyo niwaombe sana, tunaporudi katika majumba yetu tukawe mabalozi wa kuhakikisha kwamba kule kama kuna madimbwi, kuna majani marefu, hasa katika kipindi hiki cha mvua, tunafika na tunaweka vizuri mazingira yetu yanakuwa salama. Tukifanya hivyo tutakuwa tumehakikisha kwamba tumefikia hatua nzuri. Katika hayo yote tutahamasisha pia kina mama wajawazito wajitahidi sana kukamilisha zile dozi wanazokuwa wanapewa na kwenda kutafuta matibabu sehemu sahihi. Mwisho, japo si kwa umuhimu, nihakikishe kwamba nawakumbusha tupambane kutoa taarifa za matumizi ya dawa za kulevya, lakini pia tuungane kupinga ukatili katika jamii zetu. Tupinge umaskini, hasa umaskini wa fikra na umaskini wa kipato. Tukiungana kwa pamoja tutaweza kuwa tumeyashinda. Nihitimishe kwa kuwashukuru sana na kuwapongeza wote kwa pamoja tulioweza kushiriki tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025 katika kuleta mabadiliko endelevu ambayo kwa namna moja au nyingine itakuwa ni njia ya ushindi kwako. Ukimgeukia mwenzako mwambie heri ya mwaka mpya iwe na fanaka kwako. Asanteni kwa mengi zaidi, mnaweza mkaendelea kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Akili Platform Tanzania, lakini mnaweza mkatupigia simu kama kuna mtu ambaye ana mraibu, katika familia kuna mraibu wa dawa za kulevya, kuna mtu ana shida ya akili, kupitia 0764246072 au 0626551859. Mwaka huu tumejipanga na timu imekamilika kuhakikisha kwamba tunaleta mabadiliko. Nipongeze sana wale tunaoshirikiana nao, Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe, Lakini hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora na hospitali ya wilaya na wale wengine wote ambao tunafanya nao kazi ikiwemo TFS. Kwa kweli kazi wanayoifanya nasi tunavyojumuika pamoja tunaona matokeo chanya. Asanteni na ninawatakia wakati mwema.